Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka Television, ninakusalimia katika jina zuri na takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana ambaye ametufikisha usiku huu wa saa 3 ili tuweze kusikia maneno yake au tupokee habari njema. Ninaposema habari njema, maana yake kuna na habari mbaya, habari zisizofaa. Sasa mimi Mungu amenipa habari njema za kukuletea wewe. Maana inawezekana mchana umekutana na habari mbaya nyingi tu. Umesikia hata kwenye vyombo vya habari, habari mbaya nyingi tu na maovu yanayoendelea duniani na kila aina ya habari za kukatisha tamaa, mauaji, silaha zinavyotumika, habari mbaya tu za ajali mbaya sana, za watu kubaka watoto wadogo, dhuluma za mafuriko. Dunia imejaa habari mbaya. Unapofungua masikio yako, dunia imekata tamaa. Lakini mimi usiku wa leo ninakuletea habari njema. Kwa jina naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT, unaona, Sayuni, hapa mjini Arusha, mtaa wa Unga Limited. Na hebu nimuombe Mungu ili hizi habari njema zikufae usiku huu wa leo. Baba, katika jina la Yesu, umenipa habari njema. Basi hizi habari njema zifute habari mbaya ambazo ndugu yangu huyu mtazamaji na msikilizaji amezisikia zikamuumiza, amezisikia zikajeruhi moyo wake, zikamuondolea furaha, zikamuondolea amani ya kweli, zikampa mawazo mengi. Roho Mtakatifu, pelekea habari hii njema ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo nataka nizungumze kwamba Yesu ndiye chanzo cha maisha bora, ndiye chanzo cha baraka za mwanadamu na ndiye chanzo cha usalama wa mwanadamu. Yesu ndiye chanzo cha maisha bora, ndiye chanzo cha baraka za kweli na ndiye chanzo cha usalama wa uhakika wa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo nitasoma Yakobo ile sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakweza. Huyu mtumishi wa Mungu Yakobo aliyeandika waraka wa Yakobo alikuwa ni mdogo wake tumbo moja kwa kuzaliwa na Yesu Kristo. Yesu alizaliwa kwanza, alafu baadaye akaja akazaliwa yeye.
Alizaliwa Yesu kwanza, alafu baadaye akaja akazaliwa na yeye. Unaona, akazaliwa na yeye. Na wakati anaandika maneno haya sasa, unaona, baada ya kuwa ameokoka, maana na yeye mwanzoni alikuwa mpinzani sana wa wokovu. Sasa hili nikuthibitishie kwamba Yakobo anayeandika maneno haya ni mdogo wake na Yesu. Nisome Mathayo ile sura ya 13. Unaona, Mathayo ile sura ya 13 na ule mstari wa 54. Na alipofika nchi yake aliwafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? 55. Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Haya, na nduguze si moja Yakobo, mbili Yusufu, tatu Simoni, nne Yuda. Ukaendelea na maumbu yake wote hawako hapa petu. Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Sasa Yakobo huyu ambaye anatuandikia katika kitabu cha waraka wa Yakobo na kuzungumza haya ambayo nimeyasoma, ni Yakobo ambaye alikuwa mdogo wake na Yesu Kristo alipookoka. Sasa yeye ni mtume na yeye ndiye askofu, unaona, wa wakati huu. Anatoa wito wa watu kumkaribia Mungu, na anawaambia kabisa kwamba ukimkaribia Mungu kwa vyovyote vile na yeye anakukaribia na wewe. Anawaambia mkaribieni Mungu. Kuna namna nyingi za kumkaribia Mungu. Kuna namna nyingi katika Biblia hii za kumkaribia Mungu. Kuna kumkaribia Mungu kwa matoleo, kwa sadaka. Kuna kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi. Lakini leo nataka nizungumze aina moja tu ya jinsi gani tunavyoweza kumkaribia Mungu kama alivyosema huyu mtume Yakobo. Unaona, ndio njia hii inayoipenda sana. Anasema ule mstari wa 9, huzunikeni na kuomboleza na kulia. Aha. Kule juu mstari wa 8 amesema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Haya, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Aha. Ujumbe huu unamhusu mtu ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka. Nataka unisikilize kwa umakini sana, ili Yesu aweze kuwa chanzo cha maisha bora kwako, ili Yesu aweze kuwa chanzo cha baraka katika maisha yako, na ili Yesu aweze kuwa usalama wako wa uhakika. Ni lazima umkaribie Mungu kwa njia ya toba. Yaani umkaribie Mungu kwa njia ya toba inayoambatana na kuhuzunikia dhambi zako, inayoambatana, anaeleza hapa, na kuombolezea dhambi zako, inayoambatana na kulia sana kwa ajili ya dhambi zako, na hasa niseme juu ya dhambi zinazofanywa kwa siri.
Unajua dhambi zinazofanywa sirini na watu ndio nyingi sana kuliko dhambi zinazoonekana machoni pa watu wengi. Mtu anaweza kuwa anampenda Mungu na anaweza kuwa amestawi, lakini ana dhambi anazozifanya kwa siri, watu hawajui. Sasa Yakobo anasema ni vizuri sana sana kuhuzunika, kuomboleza na kulia sana. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nakuletea habari njema usiku huu wa leo. Haya maneno haya nilipoyatafakari na kukaa mbele za Mungu kwa maombi, nikajiona hata mimi mwenyewe mistari hii inanihusu. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 32, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 32, kusoma ule mstari wa 24 unasema, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Yakobo akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Yule mtu akasema, sikuachi. Samani. Yule malaika akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo akasema, sikuachi usiponibariki. Yule mtu akamuuliza akamwambia, jina lako naitwa nani? Unaona? Jina lako, akamwambia yule, akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, na wewe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Yule akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahala pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Biblia inaposema yule mtu akambariki huko, akambariki Yakobo. Ndugu zangu, Yakobo hakubarikiwa kwa kupewa dhahabu, wala hakubarikiwa yule mtu akumbariki kwa kumpa pesa au kumpa wanyama. Hivyo vitu Yakobo alikuwa navyo. Alikuwa navyo. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Mwanzo hii ile sura ya 30. Mwanzo hii ile sura ya 30, tukisoma ule mstari wa 42. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyu, unaona, akazidi mno, akawa na wanyama wengi, akawa na vijakazi, akawa na watumwa, akawa na ngamia, akawa na punda. Kwa hiyo tunaposoma ile sura ya 32 kwamba yule malaika wa Bwana akambarikia Yakobo, hakumpa fedha, hakumpa ng'ombe, hakumpa wanyama. Kitu ambacho nataka unielewe, ile toba ya kweli, huzuni ya Yakobo usiku kucha, maombolezo ya Yakobo usiku kucha, kilio cha Yakobo usiku kucha, yule malaika wa Bwana akakiangalia. Alipokiangalia kile kilio na ile huzuni na yale maombolezo, ujue hapa Yakobo anaonekana ni mtu wa Mungu.
Ujue Yakobo hapa katika sura ya 30, unaona miujiza ameshaifanya. Ameshafanya miujiza kwa fito tu, anawaelekezea kondoo wa Labani, wanazaa, wakizaa wanazaa mbuzi na kondoo wenye milialia. Kwa hiyo jamaa hili likanenepa. Kwa macho ya nje tungesema jamaa hili limebarikiwa, Mungu analitumia sana. Limebarikiwa sana na Mungu analitumia sana kwa ishara na miujiza mingi. Na wengi wanapotea pale wanapoona wametumiwa kwa ishara moja au ishara mbili au muujiza fulani. Ni rahisi sana kujiona wa kiroho na wakatembea wameinua mabega. Lakini Yakobo akagundua ana udhaifu ndani. Biblia inaniambia Yakobo akakesha usiku kucha, analia, anahuzunika, anaomboleza, analia udhaifu wake. Alikuwa anaujua, ni mdanganyifu yeye. Amepata ule utajiri kwa udanganyifu, kwa hila. Amestawi kwa hila, kwa udanganyifu. Kwa hila, kwa hila. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nakuletea habari njema. Kuna mtu anaweza kutumia jina la Yesu akafanikiwa sana, lakini ni kwa hila, kwa udanganyifu. Yakobo anatoa mfano hapa. Yaani alitajirika. Ukisoma ile sura ya 31, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Sura mstari wa pili, Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa Labani hakumtazama vema kama jana na juzi. Ametajirika ndani ya moyo wake, hata kama ametajirika kwa njia zinazoonekana za miujiza, lakini moyo wake unamchoma. Kuna hatia ndani ya moyo wake. Bado jina lake la Yakobo linasimama mdanganyifu, kama alivyodanganya kwa Esau mara ya kwanza, mara ya pili, bado anaendelea na roho ile ya udanganyifu. Lakini sasa ule udanganyifu wake unaonekana kama ni udanganyifu mtakatifu. Udanganyifu mtakatifu. Na sasa anatakiwa aondoke, arudi katika nchi yake kule, akakutane na Esau ambaye kwa kumdanganya, kwa kupokea haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza kwa udanganyifu, Esau anamsubiri na alisha hapa kwamba siku tutakapokutana na Yakobo au siku ya kifo cha baba yetu nitamuua. Ngoja nikusomee haya maandiko. Nitamuua. Sura ile ya 27 ya kitabu cha Mwanzo inasema maneno haya makubwa sana. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 27 inasema maneno haya. Ukisoma ule mstari wa 41, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku ya kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Akasema, akaapa, akajiapisha. Sasa Yakobo anapoanza safari ya kurudi, na anajua kule yuko Esau anamngojea, Yakobo akakesha usiku kucha kama nilivyokusomea kitabu cha Mwanzo 32. Wakati anahuzunika, wakati anaomboleza, Wakati analia juu ya uongo wake, dhambi ya uongo, dhambi ya uongo, watu hawaichukulii kwa uzito wake. Dhambi ya ulaghai, na moja ya dhambi zinazoongoza kutupa watu jehanamu, dhambi ya woga, lakini na waongo wote. Uongo hakuna mkubwa wala mdogo. Yakobo akajiombolezea, akakaa peke yake usiku kucha, akashindana na mtu mmoja hadi alfajiri. Yule mtu alipoona Yakobo amelia, ameng'ang'ana, sikuachi mpaka unibariki. Biblia inasema yule mtu akabadili jina lake kwanza, akamwambia, kwa hali hii na kilio hiki ninachokiona mbele yangu usiku huu, kuanzia leo hutaitwa tena Yakobo, leo utaanza kuitwa Israeli, yani mtu ambaye amekutana na Bwana na Bwana amembarikia. Na unaposoma Biblia, unaona Biblia inaposema akambarikia, ni neno la Kiebrania. Neno hilo ni neno la Kiebrania lenye maana moja tu. Kiebrania limeandikwa eulogia, eulogia. E, unaona, U L O G I A, eulogia, lenye maana. Unaona pale anaposikia Bwana akambarikia, alikuwa anamaanisha hivi: moja, kuanzia sasa nitakuwa pamoja na wewe popote utakapokwenda. Ndio maana ya eulogia, ndio maana akambarikia. Manake Mungu alijiaminisha sasa kwamba kuanzia sasa Yakobo, hutakuwa peke yako, nitakuwa pamoja na wewe popote utakapokwenda. Kama ambavyo Yesu alipowabarikia wanafunzi wake katika Luka ile sura ile ya mwisho ya 24, Luka sura ya 24, Yesu aliwaambia ule mstari wa 50, akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao akachukuliwa juu mbinguni. Lakini Mathayo ile sura ya 28, yeye analieleza tukio hilo kwa namna tofauti. Mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ile kusema akambarikia Yakobo, au Yesu akainua mikono yake akawabarikia wanafunzi wake, maana yake ya kwanza alikuwa anawaambia nitakuwa pamoja nanyi siku zote, kuanzia leo, kokote kule mnakokwenda, mimi niko pamoja na nyinyi. Lakini namba mbili alikuwa anawaambia nitapigana vita na adui zako wote wanaokutisha, wote wanaokuijia, mimi nitakuwa napigana hiyo vita. Wewe hutapigana hiyo vita, hutawaweza, maana mimi nitakuwa napigana hiyo vita. Lakini tatu ilikuwa inamaanisha mimi nitatenda kazi kubwa ndani yako. Watu walikuwa na kudharau na kuona huwezi, lakini sasa mimi nitakuwezesha kutenda kazi kubwa sana pamoja na wewe, nitakuwa nikizifanya ndani yako. Nne, mimi ndiye nitakayekuwa nasumbukia mahitaji yako, mahitaji yako. Lakini tano, Mimi sasa nitaanza kukuwezesha ufanye mambo ambayo huko nyuma ulikuwa huwezi kuyafanya. Hiyo ndiyo baraka. Akambarikia Yakobo, akawabarikia wanafunzi wake. Muda wote ambao Yesu alitembea nao miaka 3.5, Yesu hakuwa ameinua mikono yake kuwawekea juu na kuwabarikia. Saa ya mwisho Yesu anainua mikono yake miwili, anaiweka juu yao, yani aliweka juu ya kila mtume, akawabarikia. Ndio sababu ukisoma Biblia kina Pita walikuwa wanafanya mambo ambayo yaliwashangaza mpaka wasomi. Walitenda mambo ambayo yani wasingeweza kuyafanya kabisa, maana wamebarikiwa. Yani Bwana yuko pamoja nao, Bwana anatenda kazi mwenyewe ndani yao, Bwana anapigana vita yao. Yani maana ya akambarikia ni tendo ambalo la muhimu sana kwa mtu ambaye ameenda mbele za Mungu kwa toba ya kweli, kwa kuhuzunikia sana dhambi zake, kujiombolezea na kulia sana. Bwana akiona mtu ambaye amejiombolezea, amelia sana, Yesu mpaka anakuja kuweka mikono juu ya wanafunzi wake. Kina Petro ameshajililia sana, wamejiombolezea sana kwamba wamemkana, wamemkimbia, wamerudia kazi zao za zamani. Sasa wamerudi wanalia, wanajiona wafai. Yesu alipoona ule moyo wa toba ya ndani, moyo wa kuhuzunika, moyo wa kuomboleza, Yesu akawabarikia. Oh, haleluya. Pendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Yesu ndiye chanzo cha maisha bora. Yesu ndiye chanzo cha baraka halisi. Na Yesu ndiye chanzo cha usalama wetu. Haya ni maneno ya ajabu sana. Maneno ya ajabu sana. Bwana akisha kubarikia, alimwambia Yeremia ile sura ya kwanza. Yeremia ile sura ya kwanza, Bwana alipombarikia Yeremia akamwambia neno kubwa sana. Mistari ile ya mwisho mwisho. Kusoma ule mstari wa 18, Bwana akasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. 19 Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Hiyo ndiyo eulogia ya Bwana kuwa pamoja nawe. Mbele za maadui zako unachomoka tu. Wanajipanga kushindana na wewe, wanateketea tu. Kwa nini? Una eulogia. Mungu yuko pamoja na wewe. Sio wewe unayepigana hiyo vita, sio wewe unayeshindana na hayo majeshi, sio wewe unayepambana na hilo jaribu. Yuko Bwana ndani yako atakayekuwa anapambana na hilo jaribu. Haya ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo Yakobo mdogo wake na Yesu anamwambia mkaribieni huyu Mungu. Alikuwa na mambo ambayo yeye alikuwa anayafanya kwa akili zake akawa amekwama. Mpaka Yesu alipomtokea. Unajua Yesu alimtokea Yakobo kinamna. Katika waraka wa kwanza wa Korintho ile sura ya 15, waraka wa kwanza Wa Korintho ile sura ya 15. Yesu alimtokea Yakobo kinamna kwa sababu alikuwa ni mbishi mbishi. Ukisoma ule mstari wa 6 anasema baadaye Yesu aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Sasa angalia mstari wa 7. Baadaye akamtokea Yakobo. Baada ya kufufuka Yesu alimtokea huyu Yakobo personally, akajidhihirisha kwake. Yakobo aliyekuwa anaongoza matanga kama mkuu wa familia ya kifo cha Yesu anashangaa Yesu amesimama mbele yake anawaka. Anamwambia, unaomboleza nini? Mimi nimefufuka. Mwanga ukamulika mpaka ndani ya moyo. Yakobo alitubu, aliomboleza, alihuzunika, akavunja yale matanga. Yakobo yani sasa ndo anatuandikia, jamani ye, huzunikeni, ombolezeni, lieni, mkaribieni Mungu atawakaribia. Achaneni na hayo mawazo mnayotembea nayo. Yeye mkimkaribia atawakaribia ninyi, atawabarikia. Yani atakuwa pamoja na nyinyi, yani atapigana vita vyenu, yani yeye atakuwa ndiye chanzo cha mahitaji yenu, yani yeye atatenda mambo makubwa ndani yako ambayo kabisa kabisa hukuwa na uwezo wa kuyafanya. Hukuwa na uwezo wa kuyafanya. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kueleza maneno haya, toba ya kweli. Mimi natubu kila siku. Hata siku ya leo nimetubu sana. Hata kabla ya kulala natubu sana. Kwa sababu macho yangu yanaona mambo mengi machafu na masikio yangu yanasikia vitu vingi vya kukoroga koroga. Kwa hiyo siwezi kulala bila kutubu mbele za Mungu kwamba Mungu nisamehe tu. Nahuzunika, nahuzunika, nahuzunika. Ukifungua TV tu yanaanza manyamunyamu, yanachafua roho. Kiwasha simu yako tu unaona kuna vitu vya ovyo ovyo nyingi. Ukitembea barabarani tu utaona ukatili, vitu vya kuumiza tu, vya kuumiza tu. Kwa hiyo nimejaa roho ya toba sana, na kila anayeenda mbele za Mungu kwa roho ya toba, toba ya huzuni. Leo nazungumzia namna moja ya kumkaribia Mungu, ni ile toba ya kuhuzunikia maisha yako jinsi unavyoyaishi, maisha ya ndoa yako jinsi unavyoyaishi, maisha na watoto wako jinsi unavyoishi, maisha na matumizi ya fedha, na kama ni mtumishi mwenzangu, namna unavyotumia sadaka, namna unavyomtolea Mungu. Amekubariki kwa mamilioni, unatoa shilingi 1,000, 2,000, ni kama unatoa matusi. Mungu ambaye amekunyanyua kutoka zero katika ulimwengu wa elimu, wa sayansi na teknolojia, wewe na mimi hatukufaa hata kuwa na ajira. Bwana ametuajiri, anakupa mishahara mikubwa zaidi ya mawaziri, lakini unakuja mbele za Mungu kwa shilingi 2,000, wakati yeye anakupa milioni 2, milioni 3, milioni 10. Bila toba utajikuta unadhani unaenda vizuri, utadhani uko kama Yakobo wa kitabu cha Mwanzo, lakini Bwana akikuangalia, akiona moyo wako, anaona huyu ni lagai, amekuja kunitumikia ili ajinufaishe. Huna huruma na wajane, huna huruma na yatima au watu wazee. Ni wewe umejilimbikizia. Jicho lako alimuoni muhitaji hata kidogo. Unahitaji toba, unahitaji kuhuzunika, unahitaji kuomboleza, unahitaji kulia ili Mungu afanye kazi pamoja na wewe. Yaani si ajabu mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, Wengi leo wanadhani wanafanya kazi pamoja na Mungu, lakini wanafanya wenyewe. Mungu haiungi mkono, hawana eulogia. Mungu hayuko pamoja nao. Mungu hapigani vita vyao. Ndio sababu leo hii maadamu nina pesa, presha ikipanda, kitu cha kwanza ni kumwona daktari bingwa. Hakuna anayemwendea Mungu aniponye. Daktari bingwa kwanza. Si pesa ipo? Pesa ipo. Ile roho ya mfalme Asa ya kuwaendea waganga kwa sababu ya utajiri inatesa leo watumishi wengi wa Mungu. Wengi tunateseka. Na kwa sababu hiyo magonjwa makazi yamefanya vikao ndani ya maisha ya watumishi wa Mungu. Watumishi wengi sasa hivi ni wagonjwa. Wagonjwa. Wana shida za pressure, wana sukari, wana masharti mengi, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Wana shida ya figo, wana shida ya mifupa, wana shida ya pingili za migongo, wana shida ya matumbo, wana shida ya macho. Yaani shida kwa watumishi wa Mungu ni rundo. Kwa hiyo hata kiasi namna ya kupambanua kati ya yeye anayemtumikia Mungu na yeye asiyemtumikia. Maana Mungu alisema hatatia kabisa hayo magonjwa ya Kimisri juu yetu. Bila toba ya kuhuzunika, ninamtumikiaje Mungu? Ninaishije mbele zake? Bila maombolezo hutaipata eulogia. Hutapata. Labda nikwambie mambo matatu hivi kwamba tunapomkaribia Mungu kwa toba ya kweli na kuhuzunika na kuomboleza na kulia sana, toba hiyo inasababisha mambo makubwa matatu yatutokee. Jambo la kwanza, toba ya kweli ya kuhuzunikia uovu wako na kuomboleza wewe mwenyewe na kulia sana. Kitu cha kwanza ambacho nimegundua katika Biblia, toba hiyo humfanya Mungu ahairishe, anahairisha kifo ambacho kingekupata kutokana hasa na zile dhambi za siri. Unasikia maneno hayo? Sasa ngoja nikupe mifano ya watumishi tu wa Mungu waliokuwa wamepata heshima. Katika Isaya ile sura ya 38, Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Yalikuwepo na mambo ambayo Hezekia lazima ayatengeneze. Ni mfalme wa Yuda, amepakwa mafuta, ametumika, lakini ana mambo ambayo hajayatengeneza. Hajayatengeneza. Mstari wa pili. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana, akalia sana sana. Nimekwambia toba ya kweli ni ile hali ambayo mtu Anaenda mbele za Mungu kwa kujihuzunikia. Anaenda mbele za Mungu kwa kuomboleza. Anaenda mbele za Mungu kwa kulia sana sana. Na Mungu anayeona moyo wa huyu mtu ambaye ameenda mbele zake kwa njia za namna hiyo. Biblia inasema mstari wa 4, ikawa neno la Bwana unaona likamwijia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana ya kuwa Bwana atatimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Bwana anasema maneno makubwa sana. Unaona? Anasema nimeyasikia maombi yako, nimeyaona na machozi yako. Ni mfalme huyu, ni kama rais wa nchi, aomboleze mpaka Mungu ayaone, asikie kilio chake na ayaone machozi yake. Bwana akaahirisha kifo. Nimekwambia toba ya kweli kwa Yesu ambaye ndiye chanzo cha maisha bora, ndiye chanzo cha baraka zetu na ndiye chanzo cha usalama wetu. Unapokwenda mbele zake, Yakobo anasema mkaribieni yeye kwa kuhuzunika na kuomboleza na kulia sana. Yote hii inahusu dhambi ya mwanadamu, hasa dhambi ya siri. Hezekia ana mambo ya kutengeneza. Na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenisikiliza na kunitazama, una mambo ya kutengeneza usiku huu. Sikimbilie tu kulala baada ya ujumbe huu, una mambo ya kutengeneza. Aidha na ndoa yako, una mambo ya kutengeneza. Lazima uchukue nafasi ya kuhuzunika, uchukue nafasi ya kuomboleza na kulia sana, kama unataka Bwana aje akuondoe kwenye shida ambayo umekaa kwenye shida hiyo muda mrefu. Kumbuka ujumbe ule unakuja, Hezekia ni mgonjwa sana wa kufa. Na hapo ulipo una matatizo yamekusonga kibao unaponitazama na unaponisikiliza. Lakini jibu lake ni toba ya kweli mbele za Mungu akujuae, ni matengenezo ya dhati, ni kuhuzunika, ni kuomboleza, ni kulia, na Mungu atafagia hicho kilichokuwa kimesimama mbele yako. Au nikusomea habari za Daudi, Samueli wa pili ile sura ya 12. Samueli wa pili ile sura ya 12. Haya ni maneno ya pekee sana. Mstari wa kwanza mpaka wa 7, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakulia pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe, ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Mstari wa 5, ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake anastahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Aha. Mstari wa 7, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama haya yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nao umemtwaa mkewe awe mke wako, nao umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Sasa sikiliza ule mstari wa Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Ukisoma maandiko haya ukaunganisha na ile Zaburi ya 51, ukisoma maandiko haya ukaunganisha na ile Zaburi ya 51, unaweza ukakiona kilio cha Daudi. Zaburi ya 51, Daudi anasema, ee Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kuyafanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Tazama, wapendeza na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho na kuendelea. Huzuni ya Daudi, maombolezo ya Daudi, kilio cha Daudi kikafanya Mungu ahairishe kifo ambacho kilikuwa kimemfikiria. Kwa hiyo nimekuambia faida ya toba ya kweli inamfanya Mungu aweke mbali tena kifo ambacho kingekufikiria, kama alivyofanya kwa mfalme Hezekia, na amefanya hivyo kwa Daudi, atafanya hivyo na kwako unayenisikiliza na kunitazama usiku huu wa leo. Ukiwa tayari kutengeneza, ukiwa tayari kabisa kuhuzunikia na kuombolezea na kulia kabisa juu hasa ya dhambi ya siri. Lakini faida ya pili ya toba ya kweli, unaona, Toba ya kuhuzunika na kuomboleza na kulia sana inasema inamfanya Mungu aahirishe, ni kama vinafuatana, mabaya ambayo yalipangwa yakupate, Bwana anayaahirisha. Nikupe mistari michache. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 33. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 33. Nitasoma maandiko machache. Sura ya 33 inasema hivi: Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Yakobo akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele na Lea na wanaye nyuma yao. Unaona eh? Na Raheli na Yusufu mwisho. Mstari wa 3, Yakobo akapita mwenyewe mbele yao akainama mpaka nchi mara 7. Hata alipomkaribia ndugu yake Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni. Unaona, akambusu, nao wakalia. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Yakobo akasema, ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake. Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Lea naye na wanaye wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Ukisoma na kuendelea, alikuwa ameandaa kundi na zawadi za kumpa ndugu yake Esau. Esau akasema hapana, akamlazimisha. Basi Esau akapokea. Lakini ujue Esau alikuwa amepanga mabaya kama nilivyokusomea kwenye Mwanzo 27. Akasema siku ya kumlilia baba yangu inakaribia, lazima nitamuua. Lakini Yakobo alipotubu toba ya kilio kama nilivyokusomea Mwanzo 32, akaomboleza usiku kucha, Bwana akainua mikono akambarikia, ile eulogia niliyokuambia. Tunaona hapa Yakobo anaenda anainama mbele za kaka yake Esau. Haijalishi. Na Esau nimekusomea pale kwamba alikuwa na kundi kubwa la watu 400, wote wale ni maskari tayari kuja kukabiliana na Yakobo mwongo lagai aliyemnyang'anya haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Lakini sasa Yakobo amefanya toba, ameshabadilishwa na jina lake, haitwi tena Yakobo, anaitwa Israeli. Maanake Bwana yuko pamoja na yeye, ana eulogia, ana baraka za Mungu. Bwana atapigana vita yake. Unaona, maadui zake hata wangekuwa rundo kama nilivyosoma habari za Yeremia, hawatamshinda. Bwana yupo kumfanya Israeli sasa afanye mambo ambayo huko nyuma hakuweza kuyafanya. Oh, haleluya. Tunaona anaenda anainama, yaani anamrahisishia Esau, niue. Esau badala ya kumuua anamuinua, anambusu, wanakumbatiana. Toba ya kweli inafanya Mungu awe pamoja na wewe, atembee pamoja na wewe, apigane vita yako, aachilie usalama wako, aachilie baraka zako. Yeye ni chanzo cha maisha bora. Maisha sio ya kuogopa ogopa tena. Unaona, katika kitabu cha Amos, kitabu cha Amosi, nakimbia sasa sana. Kitabu cha Amos, kitabu cha Amos ile sura ya 7. Kitabu cha Amos ile sura ya 7. Nasema, haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama, aliumba nzige, mwanzo wa kuchipuka kwake mimea wakati wa vuli. Na tazama, ilikuwa mimea wakati wa vuli baada ya mavuno ya mfalme. Ikawa nzige walipokwisha kula majani ya nchi, ndipo nikasema, Bwana Mungu, samehe na kusihi, Yakobo atasimamaje?
Kwa maana ni mdogo. Bwana akagairi katika jambo hili, jambo hili halitakuwa, asema Bwana. Mstari wa 4, haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama, Bwana Mungu aliita ili kushindana kwa moto, nao ukavila vilindi vikuu, ukataka kuiteketeza nchi kavu. Ndipo nikasema, ee Bwana Mungu, acha na kusihi, Yakobo atasimamaje? Kwa maana ni mdogo. Bwana akagairi katika jambo hili pia, jambo hili halitakuwa, asema Bwana Mungu wetu. Haya ni mambo ya ajabu sana. Nabii Amos yeye alipewa maono ya aina kuu mbili, unaona, juu ya taifa la Israeli. Au kwa lugha nyingine, Bwana alimwonyesha hukumu inayotoka juu kwa Mungu ambayo ilikuwa imekaribia kabisa kuiangamiza Israeli. Unaona, kwanza nzige na joto. Nzige wangekula majani yote ya nchi na joto lingeteketeza, unaona, lingepelekea ardhi yote iteketee na watu wangekufa kwa njaa. Lakini Nabii Amos akahuzunika, akaomboleza, akalia sana. Biblia inasema Bwana akagaili hukumu ile. Bwana akagaili hukumu ile. Lakini tatu, toba ya kweli ya kuhuzunika na kuomboleza na kulia sana ndiyo inayofuta kumbukumbu zote za hatia mbele za Mungu na ndani ya moyo wa mtu muhusika. Hakuna dhambi inayotesa watu wengi leo kama dhambi ya hatia. Na ukikuta wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, dhambi ya hatia inakusuta mara kwa mara, usiipuuze. Huenda dhambi yako ulitubu juu juu na tena kwa kificho ficho, unaona? Na hivyo hiyo dhambi haijasamehewa kabisa mbele za Mungu. Azimia kutubu kweli kweli kwa kuhuzunika, kuomboleza na kulia sana, ili Mungu aiondoe hatia ndani yako. Dhambi ya hatia ni dhambi mbaya. Kitabu cha Waebrania, Biblia inaniambia kitabu cha Waebrania ile sura ya 8, au nisome tu sura ya 10. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo dhambi yao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Mpango wa Mungu, tunapokwenda mbele zake tukatubu kwa huzuni na kuomboleza na kulia sana, ile hatia ya dhambi inaondoka, inafutika, inafutika, inafutika. Yeye anatuambia katika Isaya sura ile ya kwanza, amesema mwenyewe huyu Mungu katika Isaya ile sura ya kwanza kabisa, wakati Isaya anaanza kuandika, yeye Mungu anasema maneno haya, Isaya ile sura ya kwanza mstari ule wa 18, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Tuzao nikakwambia ile toba ya kweli inazalisha maisha bora, inazalisha baraka za kweli, inazalisha usalama halisi, na inaweza kufanya Mungu awe rafiki yako, akubarikie, ainyooshe mikono na kuiweka juu yako na kukubarikia. Usiku wa leo natamani hii baraka aliyobarikiwa Yakobo katika kitabu cha Mwanzo, Bwana aiweke juu yako. Tamani ile baraka aliyoibarikia Yesu akawabarikia wale wanafunzi wake, Bwana Yesu anyooshe mikono na akubarikie.
Yako mambo mengi unapambana nayo, unashindana nayo, yamesimama kama kisiki. Hutayaweza bila eulogia, bila baraka ya Bwana Yesu. Hutayaweza bila toba ya huzuni na maombolezo na kilio, ili Mungu awe pamoja na wewe. Ebu inamisha kichwa chako na ufunike macho yako. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo, kama ulivyomwambia mfalme Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, kama ulivyomwambia mfalme Daudi, kuna mambo ulifanya kwa siri, mimi nitayafanya peupe. Kama Yakobo wa kitabu cha Mwanzo alivyolia usiku kucha na kuomboleza kwamba amepata baraka kwa njia za ujanja, akalia sana, ukafuta jina lake asiitwe Yakobo tena, akaitwa Israeli. Ni mimi hapa Mungu, mbele zako niko wazi na njia zangu ziko wazi. Nina mambo nimeyafanya kwa siri, nina dhambi, nina hatia haiondoki ndani ya moyo wangu. Nahuzunika usiku huu, najiombolezea, najililia. Ee Mungu, Mungu uliyemsikia Amosi alipolia na taifa ukaliokoa, naomba unisikie siku ya leo, ukaniweke mbali na mabaya ambayo yamekusudiwa mbele yangu, na mauti ambayo imekusudiwa mbele yangu, na hatia ambayo haiondoki ndani yangu. Naomba unikumbuke, naomba unisamehe, unisamehe, unisamehe. Endelea wakati mimi nakuombea wewe, omba. Ee Mungu, chilia roho ya huzuni, kuhuzunikia maovu kwa ndugu yangu huyu ambaye ananisikiliza na kunitazama. Chilia roho ya maombolezo, maombolezo, maana mabaya yamekusudiwa juu yake, yeye hayaoni. Chilia kilio cha toba ya ndani sana. Nawe Mungu uonapo, samehe kama ulivyomsamehe Hezekia, kama ulivyomsamehe Daudi, kama ulivyomsamehe Yakobo. Ee Mungu, twainua mikono yetu katika jina la Yesu. Bwana akusaidie, aendelee kukupa usiku wa kuomboleza katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.